Usimwamini mtu yoyote maarufu akiwa karibu na wewe. Be careful. Na wanajua kabisa kweli huyu mtu tukimpa nafasi ana success. Kikutana navyo ndio utaelewa kwamba Lukamba alikuwa anazungumza kitu gani. Wewe sio part ya maisha yangu. Umeelewa? Hujawahi kuparticipate kwenye kitu cha aina yoyote.
Purchase this beat today.
What's up everybody? Bana, hii ni PMTV2. Mimi naitwa Betty Benny na leo nipo na Lukamba. Sasa mambo ni gani bro?
Mambo ni poa, mambo.
Fresh, uko poa?
Are you good?
Yes, I'm good.
You look smart.
How is you? Thank you. Look good too.
Thank you.
Okay. Lukamba, wewe ni mmoja kati ya vijana ambao mko kwenye game na mna mashabiki wengi na wengi wanaofuatilia.
Okay.
Kwa sasa hivi Lukamba ni nani na anafanya nini? Mashabiki wanatamani kujua kitu kama hicho.
Lukamba ni mwanamuziki pia ni VIP videographer. I can say it, yeah.
Okay. Kwa watu wategemee muziki au wategemee kazi gani sasa hivi kutoka kwako?
Actually nafanya muziki sana, lakini by the way nafanya photography na matajiri tu. Unaelewa?
Kwa hiyo wewe
Hamna, sisema wewe, yani it depend na wewe kazi yako, unaelewa?
mpata wasikucheke.
Kwa sababu unapotaka kumwajiri mtu au unapotaka kufanya naye kazi mtu, lazima uangalie thamani yake ilivyo na ubora wa kazi yake ilivyo na standard ya kazi yake ilivyo. Umeelewa? So standard yako ya kazi kama ikiwa ni vipaimara, huyo sio mimi. Umeelewa?
Okay.
Samahani, lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni matajiri yangu, lakini inategemea vipaimara yako unaifanyeje. Umeelewa? Kwa sababu tayari sisi tumeshatengeneza, sisi ni watu fulani wa vitu fulani hivi, umeelewa? Ehe, tumeshatoka huko, tumeshafanya.
Yes, mshajibrand.
Ehe, kuna wadogo zetu, yes, umeelewa?
Yeah.
Kuna wadogo zetu ambao wapo wanafanya hizo shughuli. Tukiwaingilia itaonekana kama sasa sisi tunataka wenyewe wasipate riski. Umeelewa? Ndio maana tunakuwa tunaamua kujicategorize kwenye nafasi zetu ili kidogo tusitengeneze kwamba kuziba riziki za watu wengine. Ndio maana iko hivyo yani.
Okay. Sasa kumekuwa kuna wasanii wapya wanaibuka siku baada ya siku, wa kizazi kipya, wa singeli, wa bongo flavor, wa hip hop na vitu kama hivyo. Kuna mjadala ambao unaendelea kwamba watu wenye vipaji, wanamuziki, wasanii wenye vipaji hawaonekani, lakini ambao ni upepo tu umepita ndo wanaonekana, wanapewa airtime na vitu kama hivyo. Wewe hilo unalizungumziaje? Lakini wewe pia ulitoa hayo maoni, unalizungumziaje hilo?
Actually bongo ndo ilivyo. Bongo ukiwa serious na ukiwa makini na kitu fulani, mara nyingi unakuwa upendwi. Umeelewa? Kwa sababu unaonekana kama wewe ni competitor. Unaonekana kama wewe upo unataka kuja kuchukua nafasi za watu wengine. Umeelewa? Lakini mara nyingi watu ambao wanakuja kwa mara nyingi wanasema walofanikiwa wengi sana ni wale ambao wamezalauliwa. Umeelewa? Yaani ukiwa serious sana ni unasema kama mimi sasa hapa niko ni serious kweli kweli kweli. Yaani mara nyingi watu wanakuwa wana hate kwa sababu asilimia watu wengi sana hawapendi mafanikio ya mtu. Umeelewa? Hiyo ndio hiyo, tukatae tukubali. Asilimia ya watu wengi sana watakushabikia, watakubless pale ambapo wewe wanahisi kwamba you are nothing, yani hauna lolote. Lakini ukiwaonyesha kwamba you have something kwenye kitu chako unacho kweli, na wanajua kabisa kweli huyu mtu tukimpa nafasi ana success, wana hate. Yani wewe ni adui.
Ukishaonekana una kitu.
Yani una kitu ndani yako, yani wewe ni adui. Umeelewa? Lakini wakiamini kwamba huna safari ndefu, wanaamini kwamba si upepo tu. Umeelewa? Huu ni upepo tu. Umeelewa? Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu tayari mimi nilishawahi kusapotiwa before.
Umeona mastaa wengi waliposti kazi zangu ninavyoanza, and wakati naanza sikuwa kwamba ni mzuri kihivyo, lakini watu wengi walionyesha, lakini nilivyoanza kuwa serious kweli kabisa kweli, watu kila mtu akaanza kuingia chaka.
Kurudi nyuma.
Ehe, nimetoa bosi hapa, kila mtu aliingia chaka, unajua, umeelewa?
Mbona anakukimbiza?
Unanisupport nyimbo ambazo haziwezi kwenda. Kwa nini nyimbo ambayo inaenda unashindwa kuisupport? Umeelewa? It means kwamba you are fake, yani you are not, yani kwamba you are not person kwamba bana sasa mimi nakusupport.
The right person.
Kwa sababu unaanzaje kumsupport mtu pindi ambapo anajitafuta alafu amejipata sasa ameje kujipata unashindwa kumsupport au mnashindwa, umeelewa? Kwa hii mara nyingi na mara nyingi watu wengi ambao tunazungumza ukweli huwa hatupendwi. Tunaonekana kama kwa namna moja nyingine tupo kama hawa ni watu wako tu, unaelewa eh?
Yeah.
Lakini tunazungumza vitu ambavyo ni real, ambavyo ni vitu ambavyo ukikutana navyo ndio utaelewa kwamba Lukamba alikuwa anazungumza kitu gani. Umeelewa?
Na kuna vitu ulikuwa umeongeaongea kuhusiana na sehemu uliotoka kufanya kazi, and siku kadhaa nyuma tumeona, nazungumzia WCB, Lava Lava ametoka, Mbosso ametoka, na sasa hivi inaendelea kama inavyoendelea. Unaamini kile ulichozungumza kimekuja kuprove au ni namna tu ambavyo Mbosso labda na Lava Lava wamefanya kazi zao kiasi cha kutoka? Maana sasa hivi ndo habari ya mjini.
Unajua kwenye maisha mara nyingi ukitaka kumwaminisha mtu kitu ambacho tayari ameshabisha, yaani ukiwa na wewe na conversation na mtu, ikitokea mtu ameshabisha kitu, usipoteze muda kumwelewesha, kwa sababu utapoteza muda. Yaani automatically mtu akishabisha, ina maana hata utumie nguvu yako namna gani huwezi kumwelewesha, hawezi kuelewa. Umenielewa? Hawezi kuelewa. Kwa hiyo vitu vinatokeaga pale ambapo tayari taratibu vinaenda vinatokea, ndio wanasema kumbe aliongea, alimaanisha.
Kama yeah.
Hatupo hapa kwa ajili ya kumsema kwamba huyu fulani ni mbaya.
Baya.
Hatupo hapa kwa ajili ya kusema kwamba huyu fulani hivi, fulani hivi, hatupo. No, we are, tunaishi kwa kila mtu anatafuta maisha yake na nafsi yake. Umeelewa? Wewe usiumizwe na mimi kutafuta maisha yangu, au ukiniona mimi na shine, wewe unachukia nini? Kinakuuma nini? Unaumia nini? Wakati haya ni maisha yangu mimi, hata nikifanikiwa nasaidia familia yangu, naendelea maisha yangu. Wewe sio part ya maisha yangu. Umeelewa? Hujawahi kuparticipate kwenye kitu cha aina yoyote. Kwa hiyo hujui chochote ambacho mimi nakifanya, hujui chochote ambacho mimi napitia, hujui. Kwa hiyo unapokuja unashindilia kitu ambacho hata watu hawajakuuliza, hilo ni tatizo. Na kwa nini unakuja kushambulia kitu ambacho hujaulizwa na watu? Na mtu kama amepotea, amekufa, si amefanyeje, as you say, yani mtu ambaye amepotea huwa hazungumziwi.
Yeah, sure.
Umeelewa? Ukimzungumzia it means kwamba huyo mtu ni mtu ambaye anawaumiza kichwa kwenye akili zenu.
Kwenye akili.
Kwa ina maana ni kitu ambacho nyie huwa mkikaa mnazungumzia sana. Umeelewa? Kwa sababu mimi sijawahi kusimama sehemu nikazungumza mabaya ya mtu. Sijawahi kukaa sehemu nikamsema mtu. Mimi tangu hata nimetoka nimefanya nini, nimefanya vitu. Mimi naendelea na maisha yangu. Mimi naendelea kupambana na pale ambapo nilipoishia na poanzia pale napoendelea. So ukiumizwa na mafanikio yangu, hilo ni tatizo lako. So mimi nilifungua kampuni photography, oh, kampuni yake alijifanya na kampuni. Sasa alijifanya na kampuni. So unaona kabisa kwamba swala, yani unaona kabisa kama kampuni ilikuwa inakuumiza.
Watu wanaumia.
Sasa kampuni inakuumizaje ikiwa mimi nimepotea? Ikiwa mimi sifanyi kitu chochote, ikiwa yani mimi hii kampuni nilifungua, kwani nilifungua kwa ajili yenu au nilifungua kwa ajili yangu? Si kwa ajili yangu mimi mwenyewe.
Yeah.
Sasa kama kitu nilifungua kwa ajili yangu mimi mwenyewe, wewe kinakusumbua nini? Kikukusumbua it means kwamba wewe hutaki maendeleo ya watu wengine, unataka maendeleo yako wewe. Alafu kwenye maisha haiko kwamba eti kwamba bila fulani, bila fulani, hiyo sio kweli, kwa sababu hata fulani alikuona kwa sababu ya, umeelewa? Yani wewe hapo unanioji mpaka umefikia hatua unanioji, it means kwamba you have something, unacho kitu ambacho kimekufanya wewe leo mimi nisimame hapa niongee na wewe.
Yeah. Niongee na wewe.
Umeelewa?
Sure, yeah.
Ungekuwa wewe hauna iko kitu, mimi na wewe tusingekaa tukaongea. Si umeelewa?
Kwa sio kwamba eti wewe unasaidiwa. No, hakuna kusaidiwa kwenye maisha. Hakuna mtu anaweza kuja kukusaidia wewe kama wewe mwenyewe hujajisaidia. Yaani wewe mwenyewe hauna kitu ambacho kinaweza kukufanya watu wakakuona, watu wakakusaidia. Umeelewa?
Yeah, Lukamba, ni kitu gani ambacho unajutia kwenye maisha yako, kwenye issue za ustaa, kujulikana na watu na vitu kama hivyo? Kitu gani ambacho ulishawahi kujutia au unajutia na vijana wengine labda wasifanye au wafanye, yani something like that?
Kuwa mwema sana.
Kitu unachojutia kwenye maisha?
Ni kuwa mwema sana. Yaani kuwa mwema sana inaponza sana. Inaponza sana, inakufanya uonekane kwamba wewe ni mtu wa tofauti sana. Umeelewa eh? Pia najutia kuwa maarufu.
Weird. So unajutia kuwa maarufu?
I'm tired. Yeah, I'm tired. Najutia sana.
Lakini kipo ambacho ulijifunza?
Of course, of course. Nimejifunza watu walivyo. Yaani watu walivyo. Usije ukategemea watu maarufu ni watu wako wa karibu. Yaani never.
Okay.
Yaani ukiwa unafanya mapambano yako aina yoyote, usimwamini mtu yoyote maarufu akiwa karibu na wewe. Be careful.
I got you, bro. Thanks for your time. Wish you all the best. Tunasubiria ngoma mpya, tunasubiri kazi mpya, tunategemea kuzidi kukuona ukiwa at the top.
Oh, of course I'm the top and nobody anaweza kanishusha. Nobody. I'm too much. Yani, man, niko very smart and hii game naijua and I'll coming back and I'll see you.
Smart sana. See you, bro.
I'll see you.
Cheers.
Thank you.